Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Spika, vifaa tiba ni tatizo kubwa kwenye hospitali nyingi nchini na utajiri mkubwa tulionao kuliko wote ni afya za mwanadamu. Swali, wizara hii ina upungufu wa zaidi ya sekta ya afya zaidi ya 50% ya watumishi. Serikali inajikomiti nini kuhusu kuhakikisha watumishi wa kutosha wa hospitali ya Newala wanapatikana kwa wakati ili waweze kutoa huduma zinazostahiki? Na swali la pili, hospitali ya Kilema iliyoko Vunjo au ya halmashauri ya wilaya ya Moshi ina tatizo la vifaa tiba na watumishi wake kwa wakati huu nesi moja anahudumia zaidi ya watu 30 wodini. Serikali inatoa kauli gani hapa ili hospitali hii nayo ipate watumishi wa kutosha pamoja na vifaa tiba kwa ajili ya afya za binadamu?
Kuhusiana na commitment ya serikali ili kuhakikisha kwamba watumishi wa afya wanapelekwa wa kutosha Newala, ni kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, maombi yao ni kupatiwa watumishi 60, na hii naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge Mbatia kwa niaba ya Mheshimiwa Ajal Akbar kwamba ni commitment ya serikali kuhakikisha pindi fursa za ajira zitakapokuwa zimetolewa hatutaisahau Newala. Kuhusiana na hospitali yake ya Kilema ambayo anasema wastani nesi moja anahudumu wagonjwa ulisema ngapi? 30. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba tunaweka vifaa vya kutosha, lakini pia na watumishi wa kutosha, na ndio maana wakati Mheshimiwa Waziri wa dhamana ya ajira alivyokuwa anahitimisha alisema ndani ya bunge hili tunategemea kuajiri watumishi wa kutosha. Katika watumishi 59,000 watakaoajiriwa, sehemu kubwa ni upande wa elimu na afya. Naomba nimhakikishie ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba tunapunguza mzigo mkubwa kwa wahudumu kwa maana ya manesi, ili na wao wawe na fursa ya kuweza kuhudumia wagonjwa kwa uzuri zaidi. Naomba nimhakikishie na hospitali ya Kilema tutaikumbuka.